Kuna jamaa anaitwa Don Bizzo. Don Bizzo ni mdogo wetu kutoka Mafinga, Iringa, Tanzania, and this time around yuko na mradi unaitwa ni mradi mpya kutoka kwa Don Bizzo unaitwa Yeye, au sobana. So tunaisikiliza Yeye ya Don Bizzo kwa mara ya kwanza kwenye Zero Planet SFM, alafu tutarudi tupige naye story, utulie.
It's a bless.
Tizo touches, baby.
E bana, ngoma ya kwake Don Bizzo, Don Bizzo, e bana, noma sana, noma sana, ngoma kali sana, ngoma kali kinoma noma. Wacha tumcheki tuone kama tunamdaka pia. Don Don,
Halo, ni aje mkuu?
mambo vipi?
Shwari, inakuwaje baba?
Ni poa sana, uko vizuri
Niko vizuri ndugu yangu.
bwana? Uko live Voice FM muda huu hapa. Hebu jitambulishe vizuri jina lako, nisije nikawa nakosea.
Ndio Don Bizzo hapa.
Don Bizzo.
Ndio.
Hii ndo mara ya kwanza tunapiga story, lakini pia hii ndo ngoma ya kwanza mimi naipokea kutoka kwako. Nataka kufahamu kidogo mziki umeanza lini na hii ni track ya ngapi kutoka kwako?
Mziki nimeanza muda kidogo kwa sababu nimeanza mziki 2014.
Oh yeah?
Lakini ile serious music nimeanza 2017 ambapo nilikuwa nimeenda Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana na issue za mziki. Track ambazo nilizifanya, nimefanya track kama hii ni ngoma, ni track kama ya tano kwa sasa hivi.
Oh yeah? Ya tano.
Kuna track nishafanya na Bright, ndio. Kuna track nishafanya na Bright, kuna track nishafanya na Raisi, nishafanya na Squeezer, kuna track nishaifanya mimi mwenyewe pia inaitwa Sandakalawe.
Oh yeah?
Ila nadhani ni track hii ya kwanza kwako kuipokea, lakini nina track kama tano, hii ni ya tano.
E bana, noma sana. Na zipo kwenye mitandao kwa watu wakizitaka hizo ngoma zingine.
Hizo ngoma zingine zote zipo kwenye mitandao, zote zinapatikana kwenye mitandao, YouTube pia zipo kwenye chaneli yangu.
Okay, huko YouTube wakienda wanaandikaje mzee wangu wazipate bana. Huu mradi mimi nimeona mkali sana. Najua kumbe kuna mama mengine makali zaidi pia.
Kuna mawe makali, inaweza ikawa ni makali zaidi ya ile ambalo wewe umelipata sasa hivi.
Ah, kwamba tumetoka kuzuri tunaenda kubaya.
Hiyo ni mipangilio pia, maanake mimi ninavyotengeneza wimbo naamini natengeneza wimbo mzuri. Kwa hiyo watu ndio wanaoenda kunijaji kwamba wimbo ni mzuri au mbaya. Kwa hiyo kama jiwe limesema kupokelewa, watu unajifunza ili jiwe ni baya. Kama kuna mawe yalipokelewa, basi unajifunza ili jiwe yalikuwa mazuri. Kwa hiyo hili ndo linaanza kupokelewa. Kwa hiyo kama watalipokea basi litakuwa zuri kuliko ambao nishaiyatoa nyuma.
Dao sio bana. Don Bizzo ni mtu wa wapi huyu?
Don Bizzo asili yangu mimi ni mtu wa Njombe Kipengere. Japo ni mtu ambaye nimekulia Mafinga na nimezaliwa huku, ila asili yangu kabisa ni Njombe huko Kipengere.
Na ila maisha ndo yako Mafinga.
Wazazi walihamia hapa na mimi nimesoma hapa, nimekuwa hapa. Tuseme ni mtu wa hapa tu Mafinga, ila asili ni huko.
Ah, Njombe.
Ndio mkubwa.
E bana, big up sana. Hii track nataka nijue pia historia yake wakati mnafanya kwa Tizo ilikuwaje mpaka ikawa kwa Tizo, ikawaje mkafanya ye ye ye. Na imekuwaje pia kumpa collab Tizo, maana yake naona kama umemshirikisha pia.
Tumefanya naye Tizo. Track ilikuwa hivi, nilikuwa na track pia nilikuwa nimeiachia siku hiyo. Kuna mtu akawa ameniposti, sasa ikaonekana ile track alivyoniposti inasogea, akanambia wewe, mimi niko studio hapa kwa Tizo, njoo.
Yeah.
Alikuwa ndo mwenye hiyo track ya yeye sasa hiyo.
Oh yeah.
Akanambia njoo hapa studio, mimi niko kwa Tizo hapa. Nikasema poa. Alafu pia kuna track nafanya nahitaji uje unisaidie baadhi ya idea, maana yake wewe mkali wa kuandika. Kwa hiyo nimefika pale kwenye kusikiliza beat, Tizo ndo alikuwa anaandaa beat. Kwa hiyo naye akanambia hivi, Doni, changia kitu chochote ambacho unahisi una idea nacho kwenye hii beat. Kwa hiyo mimi nikatoka nje kuandika verse sasa yule jamaa. Nimetoka nje nimeandika nimpe yule jamaa anavyopita, ikaonekana kama kuna vitu fulani anafeli. Tizo akasema hebu jaribu kupita mwenyewe kwanza. Kupita ikaonekana nimepita vizuri. Kwa hiyo naye Tizo tunapotafuta chorus, naye akatamani na mimi ngoja nipate idea ya chorus. Naye kupata idea ya chorus akapita mwenyewe. Tukaona imekuwa nzuri sasa. Tukafanya, mimi nikafanya verse ya kwanza, jamaa ya pili, ikawa hivyo. Lakini baadaye kwenda Tizo akaniambia bana, naomba tuje tutoe vocal za huyu jamaa aliyepita verse ya pili, tubaki mimi na wewe, ngoma ndio itakuwa kali zaidi. Kwa hiyo nikarudi tena studio, Nikamaliza verse ya pili, ngoma ikawa hivyo, ikawa mimi na Tizo ndo tukashirikishana hivyo ilikuwa. Ila haikuwa ngoma yetu.
Da, na mwenye ngoma amebless hilo zoezi au mmefanya ubabe?
Mwenye ngoma alibless kwa sababu alikuwa hajafanya malipo pia, naye alikuwa ndo anaiandaa. Naye alivyosikia akaona kazi nzuri, kwa hiyo yeye hakuona kitu chochote, amebless ngoma fresh, hana shida, naye akapiga ngoma nyingine tofauti na hii.
Hajakunja hata kidogo.
Hajakunja, amebless mpaka sasa hivi pia anasaidia ngoma isogee pia, hii tupo naye tuseme.
Na idea ilikuwa ni ya kwake huyo mzee.
Yeye alikuwa amepata beat, kwa hiyo ndo anatengenezewa beat, anaandika, anatengeneza idea. Kwa hiyo alivyotuita sisi tumsaidie kutengeneza idea. Kwa hiyo idea tumetengeneza ikaonekana zinatufaa wenyewe pia, kwa sababu zilikuwa zinamshinda. Ili tusiharibu mziki mzuri, basi ikabidi tupite nayo wenyewe vile vile.
E bana, mpe shout out mwana bana, mpatie credit zake. Ni nani huyo mwamba?
Kwa hiyo maana tupo naye anaitwa IK for real, yuko hiyo Mafinga hapa pia.
Yupo hapo?
Hapa tupo naye ila yuko hapa Mafinga naye.
Da, yuko na love kubwa sana mzee wangu.
Ndio katubless hiyo ngoma, tunamshukuru pia, tunapambana wote.
Ina siku ngapi ngoma toka imetoka?
Hii ngoma niseme nilitoa, niliweka kwenye mtandao, niliweka YouTube. Ngoma nimeitoa mwaka jana niseme mwezi wa 3 niliweka YouTube, sikufanya promotion ya redio. Kwa hiyo mambo yakaenda, nikana mambo mengi hapa katikati. Kwa saizi nikaamua niamke nayo. Kwa hiyo sikutaka kuachia ngoma nyingine, nikaamua niamke nayo hii kwa sababu nikaona sijaipeleka sehemu. Kwa hiyo niamke nayo afu ndo tutajua mawe mengine mazuri yanadondokaje hapo mbele.
Du bwana, ungepoteza mradi mkubwa sana afu ungeumkosea Tizo ujue. Tizo amefanya kazi nzuri sana humu ndani pia.
Tizo kafanya kazi, ningepoteza mradi ingekuwa tunalaumiana. Kwa hiyo ndio maana nikaona nianze nao huu tuusogeze, alafu ndo tuangalie mawe mengine, maana nimefanya naye pia yeye mwenyewe. Niko naye sasa ndo mtu ambaye nafanya naye ngoma hapa Mafinga.
Mimi namkubali Tizo, sijawahi kukutana naye lakini imekuwa ni napokea kazi zake nyingi na ninampromote sana Tizo ukanda huu wa Njombe, lakini sijaonana naye, lakini anafanya mambo makubwa sana. Sijajua kwa game ya hapo Mafinga labda changamoto kubwa kwa wasanii wa Mafinga ni nini ambacho mnakutana nacho? Maanake naona wasanii wachache sana Mafinga ambao mnasikika media.
Ndio.
Mnakumbana na tatizo gani wasanii wa Mafinga? Mpromote ngoma media kabisa.
Changamoto ipo sio kwa wasanii wa Mafinga tuseme ambao wanasikika ambao hawasikiki. Changamoto ipo kwanza kwenye production, ambao wanafanya production vizuri tu production zetu ni chache, so wengi sana ambao wanafanya, na ndio maana ametokea Tizo, ameonekana anafanya vizuri, watu wengi wanafanya kwake. Pia issue ya media inakuja kukosa wasanii wengi kwa sababu wanakumu kupeleka ngoma media, akisha rekodi akiweka YouTube, akishare na watu wake status, basi wameshaona, basi afuatilii tena issue nyingine. Kama ngoma anahisi haijaenda, anatafuta ngoma nyingine pia, akishaweka status YouTube basi. Kwa hiyo hilo ni tatizo kwamba wengi hawajaondoka kwenda sehemu nyingine wapate nafasi ya kuona mziki unaendaje. Ndio maana wanahisi labda mtaani ukisikika mtaani kwenu basi imeisha, ila sisi tunahangaika kwenda huku na kule, tunajifunza kwamba kumbe mimi huku sijulikani, ngoma zangu hazijui, najulikana nyumbani, kwa hiyo inabidi nifanye kitu hata huku nisikike. Ndio maana nakuwa tunafanya hivyo watu wengine, ila sio wote.
E bana, big up sana.
Nashukuru mzee wangu.
Hii ngoma ina video au imetoka audio tu? Kwa sababu naambia toka mwaka jana pia.
Hii ngoma ina audio tu, japo na ifuatilia video, lakini nadhani video nitatoa mwezi huu ujao, kama sio ujao, ujao mwingine, kulingana na ngoma itakuwa imefika wapi audio. Maana ndo nimeanza kupambana nayo audio isogee kwanza, ila baada ya kumaliza mapambano ya audio, video itafuata.
Na haina noma. Watu ambao wanakusikiliza muda huu hapo unataka wakusupport kwenye nini sana Don Bizzo?
Mimi kikubwa ambacho nahitaji watu wanisapoti mziki wangu, yani kuwa na mziki wangu, kunifuatilia kwenye mziki wangu, kwa sababu mimi naamini sisi wasanii tunapambana, vijana tunapambana wenye vipaji, na mtaji katika mziki ni watu. Ukishakuwa na watu wengi ushakuwa na mtaji. Kwa hiyo siwezi nikasema biashara yangu nzuri wakati sina watu. Kwa hiyo mimi nahitaji watu wanisupport, wafuatilie mziki wangu ili mimi nizidi kufanya vizuri, kujua kabisa leo natengeneza wimbo wangu ninavyoutoa najua nina watu ninaowapelekea. So natengeneza wimbo najua sijui ninapoupeleka au sina shabiki. Mimi nahitaji watu, watu ndo mtaji wangu, nahitaji watu ili nifike mbali zaidi. Watu wakinisupport watanipa nguvu mimi kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Kwa hiyo naomba support ya watu, watu wanipokee. Ni vijana tunapambana, tuna ndoto, watupokee. Watu wanaosikiliza sasa hivi redio basi wanisupport kijana wao.
Haina noma. Wanakupataje hawa watu ambao wakitaka labda kuwasiliana na wewe au kukupata wewe?
Mimi mtu anaweza kunipata kwenye mtandao, ukija kwenye Instagram natumia Don Bizzo, unanipata. Ukija pale Don Bizzo nimeandika juu kabisa pale kwenye bio kwamba Vibe from Mount Kipengere, unanipata kabisa. Ukija Facebook natumia page ambayo ni Don Bizzo fans page. Pia ukija unaweza kunitumia message kunishauri chochote ambacho unataka. Pia unaweza ukaja kwenye YouTube channel yangu ukasubscribe ukapata ngoma zangu zingine, hapo ukawa shabiki yangu wa kudumu kupata ngoma zangu zingine ambazo nitakuwa nikizitoa nje ya hii hapa. Alafu pia kwenye mawasiliano pia unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 0766760787. Kama unakuwa kwingine kote una ugumu, unaweza kunicheki huko moja kwa moja ili ukapata mawasiliano yangu
Irudie namba Don, irudie namba.
0766760787.
Irudie tena Don, irudie tena namba ya watu wapate mawasiliano bana.
0766760787. Hiyo unanipata mimi mwenyewe na unapata nyimbo zangu, naweza nikakutumia
Irudie kwa mara ya mwisho Don, irudie kwa mara ya mwisho taratibu kabisa.
0766760787 mwisho.
Haina noma. Kama una jambo la kukamilisha unaweza kaongea na watu ambao wanakusikiliza muda huu.
Mimi watu wanaonisikiliza nadhani nishaongea mengine, ila kubwa tu mimi nahitaji support. Mimi ni kijana, nahitaji kutoka sehemu hii kufika sehemu nyingine. Naombeni support watu mnaonisikiliza kwa saizi, ni support ili niweze kuwa najua mziki wangu nautoa na upeleka wapi. Nisiwe nafanya mziki sijui nakoupeleka. Kwa hiyo kubwa zaidi ni support ya watu, watu wengi, nifanye mziki mzuri, hivyo tu ndugu zangu.
Bana, pamoja nashukuru pia kwa time yako.
Pia nashukuru mkubwa kwa support yako.
Oh yeah, mwanayetu anaitwa Don Bizzo all the way kutoka Mafinga, Iringa, Tanzania. Ni kijana wetu kabisa kutoka Njombe pia. Kwa hiyo itaka vizuri tukamsapoti kwa nguvu zote kijana Don Bizzo ambaye ni chimbuko letu la Njombe Kipengele pale au vibana. Track yake hii hapa inaitwa Yeye au vipi? Ukienda kwenye YouTube andika Don Bizzo Yeye, Don Bizzo ya DON, unaacha nafasi BIZZO, amemshirikisha Tizo Touch Yeye. Utaipata ngoma hiyo kali kinoma noma. Jana nimetumiwa ngoma hii nikawa naisikiliza mara mbili mbili, nikasema da, inabidi tuifikishe hapa. Lakini pia support kubwa ambayo anahitaji bwana mdogo, ukienda kwenye YouTube jitahidi pia, au vipi, kama uko na bando hata muda huu hapa, nenda YouTube kwa msearch Don Bizzo alafu subscribe YouTube channel yake, utakuwa umemsupport pakubwa sana. Lakini pia utaweka notification on ili kila anachoposti huo unakipata kwa wakati. Lakini pia kama itakupendeza ukaona maoni, uta comment, uta like na kushare link sehemu zingine. Hiyo ni support kubwa sana utakuwa umempatia Don Bizzo. Ukienda Instagram unaweza kumfollow pia, ikakaa fresh kinoma noma. Kwani nini kilichobaki zaidi ya kusupport vijana wetu bana? Hawa vijana inabidi wafikie mjini, hawa vijana inabidi kazi zao zitembee, na kuwasupport hizo kazi zitembee ni mimi na wewe. Usiwaangushe bana, msupport Don Bizzo, support tusonge. Support tusonge. Support tusonge. Mimi jina langu ni Gami D, Gami the Doctor, tiba burudani kwenye Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat. Ukienda Boomplay ama Audiomack unaandika Gami DTZ, GAMIDAATZ, then mambo yanakaa fresh huko, bumper to bumper, au sio bana? Ngoma kali, hakuna dhambi tukiirudia bana, ngoma kali.
Ice FM. Ice FM.
Touches, baby.
Support tusonge. Support tusonge.
Ule hababa